Shetani kwa nini anakujaga na kutisha watu?
The devil, why comes and scare you?
Kutisha manake anataka akutiishe.
To scare you means he want to make you bow.
Akutiishe.
To make you bow.
Kuto kuogopa ni kukataa kutiishwa, ni kumtiisha.
Not fearing is to refuse bowing. Is to make him bow for you before you.
Unajua kuna kutisha na kutiisha.
You know there is scaring and bowing.
Kuna kutisha
There is scaring
na kutiisha. Haleluya. Kutiisha, kukitiisha kitu, kitii. Sema amen.
to obey you, to bow or to bow before you.
Kukiinamia au kikuinamie. Sema amen.
Amen.
Say amen.
Okay, ngoja nikupe siri. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, anzia pale.
Let me give you a secret. The Genesis,
Mwanzo 1 mstari wa 28.
Ndio.
Mungu akawabarikia.
Alafu akawaambia,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
zaeni mkaongezeke, mkaijaze na kuitiisha, sio kuitisha.
subdue.
Kuitiisha.
Sema amen.
Yes.
Hebu sema kuitiisha,
Kuitiisha.
Subdue.
sio kutiishwa. Haleluya.
Amen.
Ukitishwa ukaogopa, unatiishwa.
If you're scared and you fear, that means you subdue.
Ukikataa kuogopa,
If you refuse to bow,
unatisha. Unatisha.
you scare it.
Unatisha.
You scare it.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Mwambie kuanzia leo sitaogopa.
Tell your neighbor, from today I won't fear.
Nitatisha mbele za watu walio kinyume na mimi.
I will before people they who are against me.
Haleluya. Maana yake utakuwa na utisho.
That means you have authority.
Utisho unatiisha.
You subdue things.
Simba, simba porini kwa anaitwa mfalme, anajua kutisha,
The lion in the jungle he called king. He knows how to make people subdue.
anatisha.
He scare
Sema amen. Alafu anatiisha.
and he subdues.
Akiunguruma tu kila mnyama anatetemeka.
When he roars, every animal shakes.
Kwenye koo la simba utafikiri kumewekwa horn speaker.
And the throat of the lion is like there is a speaker.
Hallelujah. Na anajua.
And he knows.
Ndio maana hata Bible inasema shetani sio simba, ila akitaka kutiisha watu anaunguruma kama simba.
That's what the Bible says. The devil is not lion, but when you want to subdue people, he roars like a lion.
Sema shetani sio simba,
The devil is not a lion,
ila anajigeuza, anavaa sura ya simba na anaunguruma kama simba, lakini sio simba,
but he changed himself and wear the face of lion. And he roar like a lion, but he's not a lion.
ni fake.
He's fake.
Tatizo linalounguruma kwako ni fake.
The problem that you roar to you is fake.
Ugonjwa ulio nao ni fake.
The disease that you have is fake.
Tatizo linalokufuatilia kwamba likumalize ni fake.
The problem that you follow you and the death that scare you is fake.
Kifo kinachokutisha ni fake. Acha kuogopa, hautatishwa chini.
Stop fearing. You won't subdue.
Sema amen.
Say
Angalia jirani yako, mwambie acha kuogopa, hautatishwa chini.
look at your neighbor and stop fearing. You won't be subdued.
Ni kanuni katika ulimwengu wa roho.
It's a principle in the spiritual realm.
Unapoogopa unatiishwa.
When you fear, you are subdued.
Unapoacha kuogopa unatiisha.
When you stop fearing, you subdue it.
Chochote kinachokusumbua ni kwa sababu umekiogopa.
Anything that troubles you, it is because you have feared it.
Naongea na watu.
I'm speaking to people.
Naongea na watu.
I'm speaking to people.
Mshike jirani yako, mwambie usiogope tena.
Hold your neighbor and say, do not fear anymore.
Mwambie jirani yako usiogope chochote.
Tell your neighbor, do not fear anything.
Liambie tatizo lako sikuogopi tena.
Tell your problem, I don't fear you anymore.
Liambie madeni sikuogopi tena.
Tell them that I don't fear you anymore. You fear me instead.
Utaniogopa. Ndio maana kanuni ya kumaliza madeni kwenye maisha yako ni rahisi tu.
That's why the principle to finish debt is stop fearing and stop fearing calling and stop fearing the calls from the one who owes you or the ways that you are using.
Ni kuacha kuogopa, kuacha kuogopa kupiga simu, kuacha kuogopa kupigiwa simu na anayekudai, kuacha kuogopa kupita njia ulikuwa unaogopa. Kuogopa kunafanya tatizo liendelee kukua.
To fear, it makes the problem grow.
Unanielewa?
Do you understand?
Amen.
Kumaliza madeni sio hela.
To finish debt is not money.
Unaweza kuwa na hela lakini umalize madeni.
You can have money but you don't finish debt.
Unazo lakini unashindwa kumaliza madeni.
You have it but you cannot finish your debt.
Mpaka mwenyewe unajishangaa kwa sababu yanakutisha.
You even surprise yourself because they subdue you.
Mnanielewa?
Do you understand?
Mnanielewa?
Do you understand?
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Now is our time to